Biashara. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye upande wa gharama za bando. Mimi bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma computer science undergraduate, lakini pia hata degree yangu ya pili pia nilisoma swala ya kompyuta. Katika kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie vizuri, gharama za bando zimepanda sana. Majibu tunayopewa hayaendani na hali halisi. Unaambiwa si zima hapo hii, unaambiwa afanye hivi. Hicho ni kitu kimoja kitakupunguzia matumizi, lakini hapa kitu tunachokisema, ukiangalia data zetu sisi kwa wastani, kwa mfano kwa mwaka 2020 ulikuwa ukinunua data za 15,000 kwa maana kwa wiki ulikuwa unapata wastani wa GB 10. Leo 15,000 hiyo hiyo kwa upande wa Vodacom unapata GB 7.38. Ukienda Tigo unapata GB 7.2. Ukienda Airtel unapata GB 7.2. Kwa hiyo unaona kabisa imetoka kwenye 10, hawajaongeza bei lakini wamepunguza bando. Kwa maana nyingine pia wameongeza bei, kwa maana ya kwamba ukiangalia kipindi hiko GB 1 ilikuwa ni wastani wa shilingi 1500, kama GB 10 ilikuwa ni 15,000. Leo hii GB 1 kwa upande wa Vodacom peke yao unapata kwa shilingi 2054. Kwa hiyo hapa wameongeza 554. Ukienda Airtel wameongeza 583. Ukienda Tigo wameongeza 583. Kwa hiyo kwamba gharama za bando zimeongezeka, ndio maana leo watoto wetu wanapopewa assignment kule mashuleni, ukimwekea bando ya 5,000 akitumia kidogo tu limekwisha. Kwa hiyo inaongeza pia gharama za maisha, inaongeza gharama za shule, inapunguza pia ubunifu wa watu wetu kuendelea kudadisi masuala mbalimbali. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri na nimwombe pia kaka yangu Nape Nnauye, ni vizuri hili swala mkaliangalie vizuri. Mimi nafahamu uzalendo wako Mheshimiwa Waziri, ni vizuri mkakae na wenzetu wa TCRA, mkakae na mitandao ya simu, muangalie namna ya kureview data hizi, na tusiambiwe kwa mbona duniani gharama kule ni ndogo. Dunia ni dunia na Tanzania ni Tanzania. Tuizungumzie Tanzania yetu ambayo ni Tanzania bora na ya kipekee, haifanani na nchi nyingine yoyote duniani. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo pia nilidhani niliseme ni kwenye upande wa kodi ya majengo. Nimeona